Hizi pengine zinaweza zikawa ni taarifa mbaya kweli kweli. Hizi pengine zinaweza zikawa ni taarifa za kusikitisha pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa rasmi kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Simba umetangaza juu ya hali ya Fabrice Luamba Ngoma mara baada ya mchezo wao wa klabu bingwa mkondo wa pili kutamatika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ya kwamba Fabrice Luamba Ngoma atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 3 kuweza ikiwa anauguza majeraha yake ambayo aliyapata katika mchezo huo. Jopo la madaktari walifanya kila ambalo liwezekanalo, lakini ili kuweza kurudisha hali ya Fabrice Luamba Ngoma, hali imeonekana kuwa tete kweli kweli. Na taarifa ambazo zimetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma atakuwa nje ya Simba Sports Club kwa muda wa takriban miezi 3. Hapana shaka ni pigo kweli kweli, hakuna mtu ambaye afahamu mchango halisi wa nyota huyu wa mpira pale Msimbazi, hakuna mtu ambaye afahamu takwimu halisi na namna ambavyo anajituma kuipigania jezi ya Simba Sports Club. Lakini hadi hapa, hadi sasa hivi tunavyozungumza, Fabrice Luamba Ngoma tayari yupo nje ya mipango ya matumizi ya Simba katika mechi kadhaa ambazo zimebakia za CAF Champions League, lakini pia michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bila kusahau Azam Federation Cup. Na of course ni taarifa ambazo si za kufurahisha kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo mashabiki wengi wa Simba wanavyomkubali Fabrice Ngoma. Ni mchezaji ambaye anafanya kazi nzuri katika idara ile ya kiungo cha ukabaji ndani ya klabu ya Simba, na amekuwa akithibitisha hayo katika mechi nyingi ambazo amejiunga na Simba na kuzicheza, na watu wamekubali mziki wake, watu wamekubali uwezo wake. Sasa hali imekuwa sintofahamu mchezo wa mpira wa miguu hususan kwa wachezaji. Changamoto kubwa ambayo pengine inaua vipaji vya wachezaji wengi ni kuhusiana na majeraha ya mara kwa mara wachezaji, na hiki ambacho kimetokea kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma ndani ya Simba pia kilishawahi kutokea mwambao akiwa AS Vita Football Club, ambapo ndani ya miamba hiyo pia alikuwa na consistency mbovu kwelikweli ya performance, kitu ambacho kinaelezwa kwamba ilisababishwa na hali yake ya majeraha. Lakini pia ndani ya klabu ya Simba kinasemekana pia hali imekuwa imeanza sasa tangia amejiunga na Simba. Hilo ndio jeraha lake la kwanza kulipata na atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa takriban miezi 3. Of course tukumbuke kwamba aliposajiliwa kutoka AS Vita kuelekea Esperance de Tunis hakuwahi kuwa na performance nzuri, na hii ni mara tu baada ya kupata majeraha mara kwa mara, kitu ambacho pengine kwa namna moja ama nyingine kiliweza kuharibu karia yake kwa kipindi kile ambacho alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma. Kweli kweli, kiungo mkabaji mmoja kati ya manyota ambao walitikisa anga kabisa za kimichezo Afrika, na vilabu vikubwa barani Afrika vikawa vinahitaji huduma yake, lakini miamba ya pale Tunisia, anazungumzia Esperance de Tunis, wakapata huduma yake, na hivi sasa yupo ndani ya Msimbazi, klabu ya Simba. Of course ni moja kati ya wachezaji wazuri, pressing yake, uwezo wake wa kumaki na of course na uwezo wake wa kupass. Amekuwa ni mchezaji ambaye anatengeneza difference kubwa sana katika eneo lile la viungo wakabaji na washambuliaji wa klabu ya Simba. Of course ni pigo pia kwa Abdelhak Benchikha.